Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ningependa kuzungumzia swala la vijana. Sisi tunafahamu kwamba vijana hawapati fursa za kutosha kuajiriwa katika serikali au sekta binafsi, na wanahitaji, na kila siku tunasisitiza kwamba vijana waweze kujiajiri wenyewe, na kweli ndio sasa hivi vijana wanajitahidi sana kujiajiri wenyewe na wanajiajiri wenyewe kupitia mifumo ya kufanya biashara. Sasa wizara hii ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kupitia BRELA imeweza kufanikisha kutengeneza online business registration platform ambayo inawezesha, yani ni mfumo wa kielektroniki au wa kimtandao wa kusajili biashara na makampuni. Mfumo huu umeleta urahisishaji mkubwa sana katika usajili wa biashara na makampuni na umeleta urahisi. Kwa hiyo sasa sisi tunachoomba ni zile changamoto ambazo mfumo huu umeleta, wao waweze, wizara iweze kuziboresha ili kuleta ufanisi. Sasa changamoto ni zipi? Naomba serikali kwanza mzitambue, lakini mtafute njia ya kuzitatua. Changamoto ya kwanza ni kijiografia tu. Tanzania yetu hii ni pana, na kwa sababu mfumo huu wa online business registration unahitaji matumizi ya mtandao, basi wawasiliane na wizara husika ili tuweze kuona mtandao unaweza kupatikana hata huko vijijini na katika Tanzania yetu hii yote nzima, ili kuweza kuleta manufaa makubwa zaidi ya mfumo huu. Lakini sio hivyo tu, kwenye help desk, kwenye dawati la huduma kwa wateja, naiomba sana serikali iweze kuboresha huduma kwa wateja, kwa sababu mfumo wowote wa kimtandao unahitaji monitoring, unahitaji huduma kwa wateja. Na katika huduma kwa wateja katika mtandao huu, changamoto ambazo vijana wanazipata katika usajili wa biashara na makampuni ni kwamba unaweza ukapiga simu huduma kwa wateja na ile simu isipokelewe, au pale pindi simu inapopokelewa bado kunakuwa hamna utatuzi wa papo kwa hapo kwa changamoto ile ambayo mtu anayetaka kujisajili anakumbana nayo. Kwa hiyo naomba serikali itambue kwanza kuna changamoto hiyo, lakini waweze kuifanyia kazi kuboresha ili tuwe tuna huduma kwa wateja kama zile tunazoona katika mitandao ya simu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kupata leseni ya biashara kumewekwa kigezo cha kuwa na kitambulisho cha taifa ili uweze kujisajili katika huu mfumo, hii online business registration platform ambayo ipo BRELA, ni lazima uwe una kitambulisho cha taifa. Sasa sisi tunajua sio vijana wote wana vitambulisho hivi vya taifa, sio Watanzania wote ambao wana vitambulisho hivi vya taifa, na wanahitaji kusajili biashara zao, na sisi tunahitaji kurasimisha biashara za Watanzania ili tuweze kupata kodi, lakini wanakosa kitambulisho hichi na wanakosa uwezo wa kusajili hizi biashara. Ushauri wangu, naomba serikali iweze kwa wakati huu ikaona utaratibu wa kuweza kutumia kitambulisho kama cha mpiga kura, ambacho sifa ya kuwa na kitambulisho cha mpiga kura ni sifa kama ile ile ya kuwa na kitambulisho cha taifa, yani kwa maana ni Mtanzania, ili tusiweze kuwakwamisha vijana wetu, tusiweze kuwakwamisha wafanyabiashara wetu kuweza kusajili makampuni yao, lakini kusajili biashara zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunataka kwamba Watanzania wafanye biashara kwa kufuata mifumo ya kisheria na sheria zetu ambazo tumezitunga sisi wenyewe hapa Tanzania. Kwa hiyo tuwawekee mazingira mazuri ili waweze kuconform. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini serikali pia imeweka sharti ili uweze kupata leseni ya biashara lazima upate tax clearance, lazima ulipe kodi ile ya TRA. Sasa hili ni jambo jema, lakini sasa changamoto yake inakuja kwa ile startup businesses, yani kwa wale wanaoanzisha biashara kwa mara ya kwanza, kwa sababu hata ukiangalia sheria ya kodi, Income Tax Act, inataka na inatambua kwamba kodi ya mapato ni ile kodi inayotokana na mapato yaliyotokana na biashara halisi. Sasa unapoanzisha biashara, unataka upate leseni uanzishe biashara, kijana anataka kuanzisha biashara yake ajiajiri, unamwambia aanze kwanza kwa kulipa kodi ambayo hajaifanyia biashara akapata faida. Hichi ni kikwazo.
Kwa hiyo naomba sana serikali, naishauri serikali ifanye utaratibu ili kwenye startup business kusiwe kuna hii requirement ya tax clearance kwa ajili ya kupata business license. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine, serikali imekuwa ina ubunifu wa kuwawezesha vijana na wanawake lakini na makundi mengine katika jamii kwa kutumia mifuko mbalimbali kuwawezesha kimtaji, na hili ni jambo jema sana. Tumeona vijana na wanawake wengi wananufaika, lakini sisi wote tunatambua kwamba kumekuwa na changamoto ya kusonga mbele, yani kumekuwa na vicious circle. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaopewa mikopo hii, yale makundi ya vijana na wanawake hayajaandaliwa kitaaluma katika uendeshaji wa biashara. Na sisi ukiangalia hata kwenye hotuba kurasa ya 142 utaona wameweka lengo la wizara ambao wamesema kwamba ni kuhamasisha na kuelimisha wajasiriamali namna ya kuanzisha na kuendeleza biashara. Kwa hiyo hili ni lengo mojawapo la wizara katika sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo kuna uhitaji wa kuweza kuwapatia mafunzo ya kuanzisha, yani to start up their own enterprise, kama ni vijana ama ni wanawake au wajasiriamali wowote waanzishe, lakini waweze kuendeleza. Na mafunzo haya yanaweza yakapatikana kwa kutumia ile machinery tuliyokuwa nayo. Hata katika serikali za mitaa kuna maafisa biashara wa mikoa, lakini kwenye halmashauri pia kuna maafisa biashara. Wao wanaweza wakatumika kwa sababu hii sera ni ya Wizara ya Viwanda na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Lakini japokuwa serikali ya mitaa, wizara ya serikali ya mitaa ndio yenyewe inafanya utekelezaji, lakini jukumu kubwa ni la wizara hii kusimamia utekelezaji wa ile sera. Kwa hiyo waangalie ni namna gani watatumia ile mifumo ili hata hivi vikundi, kwa sababu tunategemea vipate faida na ile mifuko ya kuwasaidia vijana na wanawake iwe ina manufaa. Kwa hiyo wapatiwe haya mafunzo. Lakini sio hivyo tu, tuende mbele. Hii serikali iwasiliane, kwa sababu katika Wizara ya Elimu kuweze kuwa, yani serikali ione namna ya kuweka katika mitaala ya elimu mafunzo basic entrepreneurial skills kuanzia ngazi ya chini ya elimu, kuanzia primary mpaka sekondari, kwa sababu tusiwaandae vijana wetu for white collar jobs, tuwaandae pia waweze kujiajiri. Kwa hiyo tuwape mafunzo yale basic ya kuanzisha entrepreneurship, ya kuanzisha enterprises zao wao wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba sana serikali iweze kuchukua maoni hayo na kuyafanyia kazi.